Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein na hiki ni kipindi cha Ulimwengu wa Siasa. Lakini tutazame nini wakati huu ni kuvuja kwenye nyaraka za Pentagon ambapo Marekani inadhani mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anaipendelea sana Urusi. Lakini kulikoni? Endelea kuwa nami niendelee kukujuza. Baada ya kuvuja kwa nyaraka za siri za Pentagon, Marekani inaamini kwamba Umoja wa Mataifa unaipendelea sana Urusi wakati huu. Serikali ya Marekani inaamini kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa tayari kuyapokea sana maslahi ya Urusi kulingana na taarifa za siri zilizovuja kwenye mtandao. Faili mpya zilizovuja za nyaraka hizo zinaonyesha kuwa serikali ya Marekani mjini Washington imekuwa ikimfuatilia kwa karibu Antonio Guterres. Nyaraka kadhaa zinaeleza mawasiliano ya kibinafsi yanayomhusisha Bwana Guterres na naibu wake. Ni taarifa za hivi karibuni kutoka katika uvujaji wa nyaraka za siri ambazo maafisa wa zamani wanahangaika kujua ni vipi zilivuja. Nyaraka hizo zinaonyesha ukweli wa maoni ya Bwana Guterres kuhusu vita nchini Ukraine na viongozi kadhaa wa Afrika. Nyaraka hizo zilizovuja zinaangazia mkataba wa nafaka wa Bahari Nyeusi uliofikiwa baina ya Umoja wa Mataifa na Uturuki mnamo mwezi Julai kufuatia mzozo wa chakula wa dunia. Nyaraka hizo pia zinaonyesha kuwa Bwana Guterres alikuwa makini sana kunusuru mkataba kiasi kwamba alikuwa tayari kuafiki maslahi ya Urusi. Guterres alisisitiza juhudi zake za kuboresha uwezo wa Urusi wa mauzo ya nje, unasema waraka huo, hata kama hilo litahusisha makampuni ya Urusi na watu binafsi waliowekewa vikwazo. Hata hivyo, wakati huu Marekani inatazama ni nani aliyevujisha nyaraka hizo za siri. Lakini wengi wanatazama na kusema kwamba utachukuliaje hati nyingi za idara ya ulinzi ya Marekani zilizovuja, ramani, chati na picha zilizotapakaa kwenye mtandao, zikiwa na ratiba kamili na maneno maalum yanayotumika na jeshi. Baadhi ya hati zikiwa na alama ya siri kuu zinatoa picha ya kina ya vita vya Ukraine. Zinasimulia juu ya hasara zilizopatikana kwa pande zote mbili, udhaifu wa kijeshi wa kila mmoja, na muhimu zaidi, uwezo wao ikiwa Ukraine itaamua kuzindua shambulio lake la msimu wa kuchipua. Hata hivyo, maafisa wa Pentagon wamenukuliwa wakisema nyaraka hizo ni za kweli, lakini taarifa kuhusu angalau mojawapo ya hizo inaonekana kuwa imebadilishwa vibaya katika toleo la baadaye. Lakini kutokana na upatashaji wa hati nyingi zaidi ya 100 inaonekana kuwa maelezo ni machache, ambapo Marekani inawaza kwamba wakati huu Urusi imeshajua siri nyingi ambazo zilipangwa na Wamarekani. Baada ya majira ya baridi kali ambayo yamevuruga ulinzi wa anga wa Ukraine hadi kufikia kikomo, pia kuna uchunguzi mzito wa kupungua kwa uwezo wa ulinzi wa anga wa Kiev, huku ikijaribu kusawazisha rasilimali zake ndogo kulinda raia, miundombinu muhimu ya jeshi na wanajeshi wake walio mstari wa mbele. Maelezo mengi haya yanajulikana, kuna mengi zaidi ya hayo, lakini chukua takwimu za majeruhi. Inashangaza kidogo kujua kwamba Marekani inakadiria kuwa kati ya wanajeshi 189,500 hadi 223,000 wameuawa ama kujeruhiwa. Lakini pia nyaraka hizo zilivujaje? Hadithi ya jinsi hati zilivyopatikana kutoka katika jukwaa la ujumbe wa Discord hadi 4chan na Telegram tayari imeelezwa na Aric Toler na kikundi cha upelelezi cha Chanzo Huria Bellingcat. Toler anasema bado haijawezekana kufichua chanzo asili cha uvujaji, lakini akaongeza zilizoonekana kwenye jukwaa la ujumbe maarufu kwa watazamaji mapema mwezi Machi. Lakini mnamo tarehe 4 Machi, kufuatia mabishano kuhusu vita vya Ukraine kwenye moja kati ya seva za Discord iliyotembelewa mara kwa mara na watumiaji, wamekuja kutazama katika kompyuta zao na kugundua kwamba kulikuwa na nyaraka zilizovuja kabla ya kutuma hati 10 miongoni mwa nyaraka ambazo zilivuja. Lakini ikumbukwe, waziri wa ulinzi wa Marekani Bwana Lloyd Austin amesema kwamba wakati huu ni wakati Marekani kukaa pamoja kuona ni namna gani ya kupambana na wale waliovujisha siri hizo. Amesema kwamba wakati huu atahakikisha yeyote aliyehusika atafahamika tu, na wakati huu wanadhani pengine Urusi ndio ambayo imehusika kwa kiasi kikubwa katika kufichua siri hizo za serikali ya Marekani.
Nyaraka hizo za siri ambazo wakati huu kila mmoja katika ulimwengu anafikiri kama Urusi imefanya hivyo, ni wazi Urusi imeshindikana sasa katika kupambana na nchi za Magharibi pamoja na Marekani. Lakini pia bado wengi wanaamini nchi ya Marekani inaweza ikapambana kuona ni namna gani wanaweza wakajua aliyefichua siri hizo, lakini pia jinsi ya kupambana na wafichuaji wa siri hizo. Urusi au wahusika wanaoiunga mkono Urusi huenda ndio waliohusika na kuvuja kwenye mtandao ya kijamii kwa nyaraka kadhaa za siri za kijeshi za Marekani kuhusu maandalizi ya mashambulizi ya Ukraine ambayo kwa kiasi fulani yanafichua picha ya vita vya Ukraine mwezi mmoja uliopita. Reuters iliripoti siku ya Ijumaa ikiwanukuu maafisa watatu wa Marekani ambao walidhani ni Urusi ndio iliyohusika ama wale wanaounga mkono upande wa Urusi. Nyaraka hizo zilionekana kubadilishwa ili kupunguza idadi ya waliojeruhiwa na vikosi vya Urusi. Lakini Wizara ya Ulinzi ya Ukraine pia ilisema kwamba nyaraka kuhusu mipango ya mashambulizi ya Ukraine ilighushiwa na Urusi. Lakini Pentagon ilikataa kutoa maoni juu ya uhalisi wa hati zinazozunguka kwenye tovuti, ingawa baadaye walikuja kukubali kwamba nyaraka hizo zilizozunguka katika Twitter na Telegram za tarehe 1 Machi na zilizoandikwa siri na siri kubwa, hata hivyo ni za Marekani. Lakini pia bado kile kinachoangaziwa na mataifa mbalimbali kwamba moja kati ya siri ambazo ziliandaliwa ni pamoja na kuhakikisha wanamuua rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Na kuuliwa kwa Bwana Putin kungesaidia kumaliza vita huko Ukraine, miongoni mwa nyaraka zilieleza hivyo. Lakini pia moja kati ya malengo ilikuwa kumuua Bwana Volodymyr Zelensky ili tu wahakikishe kwamba kuna kuwa na uwezekano wa kuweza kulitawala eneo lote la mashariki mwa Ulaya, hasa lililokuwa chini ya utawala wa Usovieti. Ikumbukwe kwamba Urusi na Ukraine ni miongoni mwa nchi ambazo kwanza ukiachana na ujirani, lakini zina historia inayofanana. Ikumbukwe katika historia inaelezwa kwamba makao makuu ya zamani ya Urusi ilikuwa ni eneo la Ukraine, mji mkuu wa Kiev. Lakini pia inaelezwa watu wa Ukraine wengi wao ni Warusi. Lakini pia, na ndio maana hili lilimvuta sana rais wa Urusi Vladimir Putin kuhakikisha anawaokoa Warusi walioko huko Ukraine ambao wanapambana na mamlaka hasa za rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, pale ambapo wanahitaji kujitenga na kuwa na mamlaka iliyokamilika. Lakini sasa wakati huu Marekani inawaza kwamba pengine labda Umoja wa Mataifa kupitia katibu wake mkuu Bwana Antonio Guterres huenda yupo upande wa Urusi, na hata katika nyaraka hizo inaonekana kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin anapata utetezi mkubwa kutoka kwa Guterres, hasa pale maamuzi yalipotoka juu ya uuzaji wa nafaka za Urusi. Lakini Wamarekani walitaka kuona ni nafaka za Ukraine pekee ndizo ambazo zingekuwa zinatoka kutokana na vile vikwazo walivyoiwekea Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kusihi uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi mara tu zinapojiri kupitia channel yako hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.